Katika ulimwengu tulio kwa sasa, yapo mambo mengi ambayo tusipoyatatua yangali madogo, huenda yakawa na madhara yake siku za usoni. Wama majuto ni mjukuu. Hulka mojawapo wa hizo ni kuwaona wengine kama si chochote wala lolote, pengine kutokana na cheo, rangi, tabaka, familia na uwezo wa kifedha vile vile. Na ndio maana leo nikaamua kuwaletea mhamasishaji kwa jina Sheikh Ahmad bin Goi, mada ya leo ikiwa kiburi chako mwisho wake ni umauti.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, nimekuja hapa katika maeneo ya makaburi kama namna unavyoona kwa macho yako. Lengo la mimi kuja hapa ni kuja kukupa nasaha wewe ndugu yangu Muislamu na kukutahadharisha wewe ndugu yangu Muislamu kutokamana na sifa ya kiburi. Wengi katika sisi wanadamu baadhi yetu tuna kiburi. Na kitu kinachotupelekea tuwe na kiburi ni kwa sababu eti tuna mali, elimu, uzuri, cheo. Ndugu zangu hawa wote, ndugu zangu ambao nawaona hapa, wote wamezikwa. Zote hizo waliziacha hapa katika dunia na leo wapo katika tumbo la ardhi. Kiburi kitakupeleka wapi ndugu yangu? Katika hii dunia uwe na kiburi, lakini mwisho wake ni kaburini. Uwe na kiburi, jigambe, jisikie, kataa haki, wadharau watu, lakini hapa ndiyo mashukio yako. Na ukitaka kumjua mtu ana kiburi, utamjua kwa sifa mbili. Mtume sasa anasema al-kibru batulu haqi wa raqatu nas. Kiburi ni kuikataa haki na kudharau watu. Ukimuona mtu jambo la haki yeye ulikataa, watu wanamfahamisha, wanamuelekeza, eh bwana usawe ni huyu, hivi ndio haki, yeye anakuwa ni mshindani, anakataa. Jua yule mtu ana kiburi. Wa khubtu nas, na kudharau watu. Kuna mtu yeye kazi yake ni kudharau watu, ni jitu lina madharau. Basi elewa ya kwamba mtu yeye ana kiburi, ana kiburi katika moyo wake, haingii peponi. Yule mtu ambaye kwamba katika moyo wake ana uzito mdogo wa kiburi haingie peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu aina hiyo. Ndugu yangu, kiburi kitakupeleka wapi? Narudia tena kukwambia kwa mara ya pili, hebu angalia kwa macho yako hawa ndugu zetu leo tumewazika, wapo katika tumbo la ardhi. Kwa mimi na wewe, njia ni hii, ni hili. Kullu nafsi dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Kiburi chako hakitakupeleka popote, mwisho wako ni katika kaburi. Tujirekebishe tabia zetu, tuishi katika maisha ambayo kwamba atakayoridhia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombee katika nyoyo zetu kiburi ili tupate kufaulu. Mwenyezi Mungu atuepushe na kiburi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka Ken 254.